Mkeo nimekula na huna lolote la kunifanya.
Sikupata daktari wa kuiponya yangu hali, huruma nione. Ah, umekosa ta huruma, umekosa ta huruma, umekosa ta huruma.
Kwani unaondoka bila kusema chochote? Au unahisi ukimya ndio utafuta kilichotokea jana usiku?
Ulikuwa sahihi. Mimi ni mwanaume. Na nahisi nilijisahau kitu kidogo sana. Kitu ambacho najiuliza ni sijui kwa nini nimeridhika na pesa zako. Kinachotokea mimi ni kunyanyasika tu. Sasa acha tu nikapambane, kajiingia nguvu zangu mwenyewe.
Hapana, hizo zilikuwa ni hasira tu. Sio kwamba anatoa pesa na kukejeli. Na hata hivyo, kazini kwako ulishafukuzwa. Unataka kuniambia unaenda kufanya kazi gani? Mimi ninachokuomba uwe mvumilivu. Na nitakutafutia kazi kwa gharama yoyote ile ili tu upate kazi, na sio kutoka tu kwenda mtaani bila kufanya kazi yoyote.
Haina haja, maana sitategemea kazi kutoka kwako. Nitafanya lolote linalowezekana ili mradi niweze kupata kazi mimi mwenyewe, lakini sio kutoka kwako.
Ansi, usinifikirie hivyo tafadhali. Na sipo tayari kukaa mbali na wewe. Nahitaji kuwa na wewe wakati wote. Usinifanyie hivyo tafadhali. Na naomba unisamehe pia kwa kauli zile za jana. Na kuahidi sitarudia tena. Na utambue pia mimi natamani ufanikiwe sana zaidi vile nilivyokukuta. Na unavyokuwa na chuki na mimi tena kwenye mafanikio yako, mimi naumia Ansi. Na kingine, nilishashindwa kuzuia hisia zangu kwako. Ansi, nakusema hivi, nakupenda sana.
Sabrina, nadhani unaelewa kabisa moyo wangu jinsi ulivyojeruhiwa. Na kwa sasa sihitaji kusikia kiumbe kinachoitwa mwanamke hapa duniani. Kwa upande wangu, moyo wangu wewe umekufanya kama mfariji kwangu tu, na si kitu kingine. Pia cha kukushauri, unachokifikiria kwangu hakitokuja kuwezekana kabisa. Waza tu mambo mengine mama yangu.
Kadwa nani ndombe lako nani kadwa ndombele Zumbwa mayungu kazunu baimba la nyulukwe we mawe. Mama, karibu sana. Umefika sehemu salama. Mimi ndo mganga michosho under 14. Yaani ukifika Tanzania mzima na nje ya Tanzania. Nishafanya kazi mpaka Ulaya. Kina Trump wote wananijua. Umefika sehemu salama. Unaonekana una shida kubwa sana. Nimekuona vizuri. Karibu sana.
Nataka dawa ya kumfanya mtu awe kichaa, avurugikiwe kabisa akili. Ikiwezekana asahau kabisa hata jina lake, asitambue la usiku wala la mchana. Nataka aishi kwa mateso kila siku mpaka ajute kukutana na mtoto wangu.
Mama, umetaka dawa ya kichaa. Kumfanya mtu awe kichaa mama sio masiala. Na dawa sio ya mchezo. Ila mama, navyokuona kwa roho ulionayo, umeshavuka kabisa mipaka ya huruma. Kwa hiyo na imani hautoniangusha kwenye hili. Nisikize kwa makini masharti nitakayokupa. Umenielewa? Kuna unga nitakupa. Utachanganya na mate ya paka mweusi. Usije ukafanya tofauti. Ukaenda kumchukua paka mwekundu au wa njano, kitakacho kukuta. Zingatia masharti. Mchana wa leo, leo mchana unatakiwa uende upake kwenye mlango wake. Ikitokea amekanyaga tu, akili yake yote itavuruguka kama vumbi la jangwani. Sijawahi kufeli kwenye kazi yangu. Nataka uwe makini. Umenielewa mama? Katiwa nani ndombe lako nani katiwa ndombele. Tumbwa mayungu kasonuba imba la nyulukwe. Kwa akili. Umenielewa? Mao.
Ukweli hata picha nilichoma nikiamini yatapita, lakini ndo salale. Moyo nilizani utapita, tapata mwingine uhakika, lakini ndo salale. Sikupata daktari.
Atakuwa ameelekea wapi sasa?
Kaka, moyo wako umejeruhiwa si kwa mapanga, bali kwa mikono ya waliokula na wewe. Usichoke kusali, maana roho yako ya haki hulindwa hata pasipo kujua.
Hivi ni mimi najilazimisha nikuelewe ama naota? Alafu ujue ni mtoto mdogo sana na maisha yangu umeyajuaje? Kingine huwa nakuona tu mtaani na hata sijui unapoishi. Hivi niambie, kuna kitu gani unakitaka kutoka kwangu wewe?
Unataka kujua ukweli? Sikiliza kelele za ukimya zinazosema yote. Usiogope giza, ila ogopa nuru ya uongo. Moyo wako umejeruhiwa kwa maumivu makali kwa yote uliyoyapitia, ila usimhukumu wala kumchukia. Akija mpokee kwa moyo wako mweupe, maana si yeye, ila ni tamaa imekuwa na nafasi kubwa kuliko utu.
Hebu nisikize mtoto, unaonekana unanijua kuliko mimi ninavyojijua, si ndio? Haya mambo nayosema ni nani kakuelezea? Hebu niambie ukweli. Na kwa nini mtoto mdogo kama wewe usicheze na wenzio, unafuatilia mambo ya watu wazima? Una shida gani?
Mimi ni mtoto kiumri, ila ni mkubwa kifikra na matendo. Kwa hiyo kuwa makini na watu unaokula nao na kunywa nao, ukijua kuwa wanakutakia mema. Wengi wanapenda kukuona ukihangaika na kudhalilika mtaani.
Mwanzo mapenzi unakuwaga raha sana, mwisho wa mapenzi unakuwaga karaha. Tatizo sijui kosa lililofanya
Na kuona boss manager mstaafu. Kwa sasa upo tu na sidhani umekula hapo ulipo. Maana nahisi kwa sasa unaishi maisha magumu sana.
Mzee, hivi kwa nini unatumia nguvu kuwasha moto kwenye upepo mkali? Una shida gani? Hivi huoni hata aibu? Ulikuwa kama ndugu yangu, lakini kwa yote ulionifanyia mimi nimeachilia, sina chuki na wewe. Ila kitu ambacho najiuliza, yani sijui kwa nini unaishi kwenye maisha yangu forever.
Yaani unaongea kwa hisia kama mtu ambaye alikosa tumaini la kuishi.
Sikia nikwambie ndugu yangu, furahia ushindi kwa sasa, kwa sababu umekuwa na akili nyingi kuliko maarifa.
Ukweli hata picha nilichoma nikiamini yatapita, lakini ndo salale. Moyo nilizani utapita, tapata mwingine uhakika, lakini ndo salale. Sikupata dakika.
Wewe ni nani hasa? Na kwa nini kila mara upo upande wangu? Na unanisaidia bila hata kuomba msaada?
Si kila msaada huja kwa sababu mtu anakujua. Wengine huletwa na nguvu ya haki na kweli. Wewe ni mwenye moyo safi. Mimi sio wa kawaida, ila nipo hapa kwa sababu nuru yako inapaswa kung'aa zaidi ya maumivu unayopitia.
Maana yako ni ipi hasa? Na kwa nini kila mara upo kwenye maisha yangu?
Kuna kitu ndani yako ambacho wengi hawakioni, lakini mimi nakiona. Moyo wako haupaswi kuumizwa. Mara nyingine mioyo ya kisamani hupitia maumivu ya kipekee.
Muna, natamani unielezee kila kitu kinachotokea kwangu. Na yani sijui kwa nini najikuta na kuamini, lakini najaribu kulinganisha matendo yako na umri wako, ni vitu viwili tofauti. Hebu samahani, naomba uniambie, wewe upo kwenye maisha yangu kama nani?
Ni ngumu sana kunielewa, ila tambua yote yanayotokea yana sababu, ila hayakutakiwa kukudhuru kiasi hiki, maana unaelekea kukata tamaa. Jiweke karibu na Muumba wako na ikatae nafsi ya kushindwa. Kuwa jasiri na usikate tamaa. Haki yako ni muhimu sana kuliko hata vitisho vya maneno.
Hivi kwa nini mtoto kile kinachofanyika kwangu anakijua? Na sio kawaida mtoto kama huyu kuwa na akili aliyokuwa nayo. Mbona sielewi? Au nimelala kwenye usingizi mzito uliokuwa kwenye ndoto?
Walisema ujaujaza kibaba, wakasema uvumilivu hula mbivu. Ona nasubiri bado haijaliziki kwangu mi msoto, nishatengwa na ndugu marafiki, mpenzi naye akanisaliti, maisha msoto. Ah, sioni, sioni.
Abu, vipi ndugu yangu? Huonekani siku hizi. Okay. Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Nakusikiliza kaka.
Hivi tukio la kupotea dada yako umelizika nalo au umelichukulieje? Mimi nina wasiwasi na Madevu, maana alikuwa anamtesa sana dada yako. Huenda kuna siri kubwa sana ambayo sisi hatuijui. Haikuchukua muda baada ya dada yako kuondoka nyumbani, Madevu kaleta mwanamke mwingine. Sasa wewe huoni kuna kitu kimejificha ambacho hatukijui mpaka sasa hivi?
Si kila anayelaumiwa anastahili lawama, na pia si kila anayanyamaza ni mjinga. Wengine wananyamaza kwa sababu wanajua thamani nini ya ukweli. Flava, wewe ni mnafiki sana. Tena umetengeneza chuki kwa rafiki yako wa karibu.
Abu, sina maana mbaya. Nilikuwa nataka nisaidie tu familia yenu na pia kuhusu dada yako. Pia kama utoniamini maneno ninayokuambia, sawa? Mimi sina shida.
Bora iwe hivyo, lakini kuliko kutengeneza chuki na uongo pasi na sababu. Alafu pia sikutegemea Flava kama wewe unaweza ukaja kuwa mnafiki kiasi hiki. Madevu ni rafiki yako. Tena wewe ndio ilibidi uwe chachu kabisa ya kutatua yote yaliyotokea. Lakini wewe Flava ndio umekuwa wa kwanza kuwa na moyo wa ukatili kuliko kujali urafiki wako wewe na Madevu.
Abu, unachokisema ni sahihi, lakini nashangaa kusimama upande wa mtu ambaye muovu kama Madevu. Madevu anaficha tu makucha yake, lakini mimi namjua zaidi unavyomjua wewe. Jaribu kuwa mwelewa, yule ni dada yako, na kushangaa sana unavyomtetea mtu kama yule.
Haya sawa. Vipi kama nikisema sipo tayari kuungana na maneno yako?
Lakini natamani ujue thamani ya dada yako Abu, lakini kama unashindwa kuelewa, sawa.
Umekosa ta huruma, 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 umekosa, umekosa. Ya zamani yalipita, tuanze jenga upya. Sijui nini kimekukuta, maana hutaki hata nisikia.